Mdhamini mkuu wa NBC Premier League, benki ya NBC, imeahidi kufanya maboresho makubwa kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara katika kipindi cha miaka 4 iliyosalia ya mkataba wake wa udhamini. Habari hiyo njema imetoka kwa mkuu wa idara ya masoko wa benki hiyo, David Raymond, wakati wa sherehe za kuwakabidhi Yanga Sports Club kombe lao la ubingwa wa ligi kuu msimu huu 2023-2024. Raymond amesema lengo la maboresho hayo ni ili kufikia malengo ya udhamini wake ambao ni pamoja na kukuza vipaji na viwango vya soka nchini, ili kuchochea ajira kupitia michezo, kuongeza ushindani baina ya vilabu shiriki na kuongeza hamasa ya mchezo huo nchini. Tumekuwa tukitoa pia huduma muhimu kwa timu hizi ikiwemo bima ya afya, mikopo ya usafiri kwa timu, na zaidi tunahakikisha tunaandaa mazingira mazuri zaidi ya kuwakabidhi vikombe vyao vya ubingwa kwa kushirikiana na vilabu husika, kuandaa matukio makubwa yenye kuongeza mvuto kwa mashabiki wao. Amesema hayo Raymond akitolea mfano tukio la benki hiyo kuandaa helikopta maalumu kwa ajili ya kuwasilisha kombe la ubingwa kwa Yanga Sports Club kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa Raymond, misimu mitatu ya udhamini wa benki hiyo kwenye ligi kuu ya NBC na mwaka mmoja kwenye ligi kuu ya Championship na ligi ya vijana kumezalisha ajira takriban 7,000 nchini. Ni matokeo chanya kama haya ya ongezeko la ajira na hamasa ya mchezo huu ndivyo vinavyotupa msukumo zaidi wa kuendelea kubuni mikakati mikubwa ili kupamba zaidi udhamini wetu. Naamini katika miaka hii 4 iliyosalia katika udhamini wetu tutakuja na mambo mazuri na makubwa zaidi, ikiwemo kubuni huduma bora za kibenki zinazolenga kuhudumia na kutatua changamoto za vilabu vinavyoshiriki ligi hizi. Amesema hayo Raymond akitolea mfano huduma za kadi za wanachama zinazotolewa na benki hiyo mahususi kwa mashabiki wa timu ya Yanga Sports Club. Una mtazamo gani juu ya maneno hayo? Niandikie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.